Ukienda kuiangalia timu ya taifa ya Spain, sawa, imebeba takriban katika kikosi cha wachezaji 11, wachezaji 6 ni wachezaji wenye umri mdogo. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa mpira wa sasa hivi hauchezwi na wachezaji wenye umri mkubwa.
Oya, anamaliza, ungesikilizia tu.
Kwa hiyo ndio maana unakuta timu yao inafanya nini, inapotea. Umeelewa? Na vile vile
Anamaliza sasa hivi, sikilizia tu.
mpira wa sasa hauhitaji maneno mengi, mpira wa sasa unahitaji vitendo. Wewe ukimwongelea Jincha au anakuja kukuonyesha on the pitch. Ukimwongelea Mukwala anakuja kuonyesha on the pitch.
Maiki ipo kwenye begi, achana na via haraka haraka
Na siku zote wazungu wanakuambia comes around goes around. Ukitenda na wao utatendewa. Umeelewa?
Maiki
Wametenda mengi kwa sababu wao kila siku wakikaa wanawazungumzia mastrika wa Simba.
ndo nechidile kule angalia.
Mukwala afungi, Ateba afungi, Ateba ana goli 2 ana assist 2. Mukwala afungi, Mukwala ana goli 2 ana assist 3. Je, kule Dube ana mechi 9 mpaka ya jana. Mpaka kaamua jana afunge goli la offside atoe nuksi, lakini refa anamwambia hapana, hili sio nini. Kwa hiyo wao wanatakiwa waangalie timu yao, waachane na timu yetu, sisi ni materialist.
Stefan Kiasisi, moja ya mchezaji tishio anayeogopwa zaidi kwa msimu jana, MVP, top scorer wa ligi kuu soka Tanzania bara. Umemzungumza kwa mengi, lakini vipi kwa hivi sasa?
Hivi kipi ambacho nilichozungumza kijatokea? Vyote nilivyozungumza vimetokea. Nikatoa mpaka mifano. Mimi nilikuwa naijenga Yanga. Umeelewa? Hapa alikuja Ndikumana. Ndikumana anatoka Ufaransa, yule Mburundi. Akaja hapa akampalamia Irene Uwoya, kilichomkuta Ndikumana. Uwoya amechukua mpira mpaka akachukua na benki yenyewe yote. Kaondoka hapa maskini mpaka anaenda kufa na pressure kwao. Umeelewa?
Unakusudia kusema nini?
Aziz Ki Mobeto ndio aliyomaliza. Hilo swala liko wazi. Tuliongea, haiwezekani mchezaji ukamkabidhi mwanamke. Azizi kwa Azizi alikuwa mipira anagusa apigi. Lakini mwisho wa siku sasa hivi hadi penalti inamshinda kupiga. Kwa hiyo ile
Yaani uwezo wa kupiga penalti ameshindwa kupotea.
umemshinda. Si umeona? Azizi mipira alikuwa anagusa mita 30. Lakini sasa hivi mita 12 anashindwa kupiga mpira. Ukienda kuiangalia timu ya taifa ya Spain, sawa, imebeba takriban katika kikosi cha wachezaji 11, wachezaji 6 ni wachezaji wenye umri mdogo. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa mpira wa sasa hivi hauchezwi na wachezaji wenye umri mkubwa.
Oya, anamaliza, ungesikilizia tu.
Kwa hiyo ndio maana unakuta timu yao inafanya nini, inapotea. Umeelewa? Na vile vile
Anamaliza sasa hivi, sikilizia tu.
mpira wa sasa hauhitaji maneno mengi, mpira wa sasa unahitaji vitendo. Wewe ukimwongelea Jincha au anakuja kukuonyesha on the pitch. Ukimwongelea Mukwala anakuja kuonyesha on the pitch.
Maiki ipo kwenye begi, achana na via haraka haraka
Na siku zote wazungu wanakuambia comes around goes around. Ukitenda na wao utatendewa. Umeelewa?
Maiki
Wametenda mengi kwa sababu wao kila siku wakikaa wanawazungumzia mastrika wa Simba.
ndo nechidile kule angalia.
Mukwala afungi, Ateba afungi, Ateba ana goli 2 ana assist 2. Mukwala afungi, Mukwala ana goli 2 ana assist 3. Je, kule Dube ana mechi 9 mpaka ya jana. Mpaka kaamua jana afunge goli la offside atoe nuksi, lakini refa anamwambia hapana, hili sio nini. Kwa hiyo wao wanatakiwa waangalie timu yao, waachane na timu yetu, sisi ni materialist.
Stefan Kiasisi, moja ya mchezaji tishio anayeogopwa zaidi kwa msimu jana, MVP, top scorer wa ligi kuu soka Tanzania bara. Umemzungumza kwa mengi, lakini vipi kwa hivi sasa?
Hivi kipi ambacho nilichozungumza kijatokea? Vyote nilivyozungumza vimetokea. Nikatoa mpaka mifano. Mimi nilikuwa naijenga Yanga. Umeelewa? Hapa alikuja Ndikumana. Ndikumana anatoka Ufaransa, yule Mburundi. Akaja hapa akampalamia Irene Uwoya, kilichomkuta Ndikumana. Uwoya amechukua mpira mpaka akachukua na benki yenyewe yote. Kaondoka hapa maskini mpaka anaenda kufa na pressure kwao. Umeelewa?
Unakusudia kusema nini?
Aziz Ki Mobeto ndio aliyomaliza. Hilo swala liko wazi. Tuliongea, haiwezekani mchezaji ukamkabidhi mwanamke. Azizi kwa Azizi alikuwa mipira anagusa apigi. Lakini mwisho wa siku sasa hivi hadi penalti inamshinda kupiga. Kwa hiyo ile
Yaani uwezo wa kupiga penalti ameshindwa kupotea.
umemshinda. Si umeona? Azizi mipira alikuwa anagusa mita 30. Lakini sasa hivi mita 12 anashindwa kupiga mpira. Ukienda kuiangalia timu ya taifa ya Spain, sawa, imebeba takriban katika kikosi cha wachezaji 11, wachezaji 6 ni wachezaji wenye umri mdogo. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa mpira wa sasa hivi hauchezwi na wachezaji wenye umri mkubwa.
Oya, anamaliza, ungesikilizia tu.
Kwa hiyo ndio maana unakuta timu yao inafanya nini, inapotea. Umeelewa? Na vile vile
Anamaliza sasa hivi, sikilizia tu.
mpira wa sasa hauhitaji maneno mengi, mpira wa sasa unahitaji vitendo. Wewe ukimwongelea Jincha au anakuja kukuonyesha on the pitch. Ukimwongelea Mukwala anakuja kuonyesha on the pitch.
Maiki ipo kwenye begi, achana na via haraka haraka
Na siku zote wazungu wanakuambia comes around goes Ukitenda na wao utatendewa. Umeelewa? Wametenda mengi kwa sababu wao kila siku wakikaa wanawazungumzia mastrika wa Simba. Mukwala afungi, Ateba afungi, Ateba ana goli 2 ana assist 2. Mukwala afungi, Mukwala ana goli 2 ana assist 3. Je, kule Dube ana mechi 9 mpaka ya jana. Mpaka kaamua jana afunge goli la offside ya Tuenusi, lakini refa anamwambia hapana, hili sio nini? Kwa hiyo wao wanatakiwa waangalie timu yao, waachane na timu yetu, sisi ni materialist team.
Stephen Kiazizi, mmoja ya mchezaji tishio anayeogopwa zaidi kwa msimu jana, MVP, top scorer wa ligi kuu Tanzania bara. Zungumza kwa mengi, lakini vipi kwa hivi sasa?
Hivi kipi ambacho nilichozungumza kijatokea? Vyote nilivyozungumza vimetokea, nikatoa mpaka mifano. Mimi nilikuwa naijenga Yanga, umeelewa? Hapa alikuja Ndikumana. Ndikumana anatoka Ufaransa, yule Mburundi, akaja hapa akampalamia Irene Uwoya. Kilichomkuta Ndikumana, Uwoya amechukua mpira mpaka akachukua na benki yenyewe yote, kaondoka hapa maskini mpaka anaenda kufa na pressure kwao. Umeelewa?
Unakusudia kusema nini?
Aziz Ki Mobeto ndio aliyomaliza hilo swala, liko wazi. Tuliongea, haiwezekani mchezaji ukamkabidhi mwanamke. Azizi kwa Azizi alikuwa mipira anagusa apigi, lakini mwisho wa siku sasa hivi hadi penalti inamshinda kupiga. Kwa hiyo ile
Yaani uwezo wa kupiga penalti
umemshinda. Si umeona Azizi mipira alikuwa anagusa mita 30, lakini sasa hivi mita 12 anashindwa kupiga mpira. Leo siku ya kuswali na kula asali.
Yaani mimi kule umesikia huku bado kuko nusu. Hicho bado. Ndio sasa yaani hapa hapa mbele hapa. Yaani sasa yaani hapa hapa mbele hapa.
Leo siku ya kuswali na kula asali.
Yaani mimi kule umesikia huku bado kuko nusu. Hicho bado.